Chairman alwa. Kama itawasaidia wananchi ama itawasaidia namna gani? Hapo wewe eleza kumbe. Nani?
Apate hawa, alafu apate.
Abetsa khenywekho sembona kali ndaimba. Basingamo government niyo yakhurusia marusia kenyo.
Wow. Mpaka ni uchafu.
Sababu imekaa sana.
Pambo hiyo ingine wala ndio pia. Unaona? Sasa pia bumota.
Bapile bulayi.
Emessage yachilile.
Jamani. Basi nani unipe budget niambie.
Obona mitoka nga kili hapo nikio badrila. Nono becha bayaba nibanga.
Time maybe watatengeneza. Kuna maji ya kutosha hapa.
Maji ya kutosha.
Yeah?
Maji ya kutosha.
Bunge. Wamboga khuno ali bafuku.
Mi nafanya na 47.
Kwa majina ninaitwa Elizabeth Ochana, nikiwa mkaaji wa Siombe. Mahali hapa tumepata shida kutokana vile maji ilikuwa imepotea. Tumepata shida mingi sana kwa sababu mahali penye tulikuwa tunatoa maji ni mbali sana, kitambo upate hiyo maji ni muda mrefu sana, unatumia muda mrefu. Lakini nashukuru Mheshimiwa Jack Wanami ambaye ameamua kuja kutusaidia kutengeneza hii maji. Tunamshukuru sana kwa sababu hii maji itatusaidia, itafanya kazi zetu ikuwe rahisi. Sisi kama wamama tunatumia maji kwa wingi. Tuko hapa na biashara hapa kwa hii center. Tuko na biashara mbalimbali, tuko na mahoteli, tunataka maji, tuko na wakazi mahali hapa wanahitaji maji. Kwa hivyo tunashukuru tu Mheshimiwa Wamboga, chenye umefanya, wacha Mungu wa amani akaweze kusaidia.
Labda haya maji yalikuwa yamepotea.
Haya maji yamepotea kwa miaka 2.5. Hakuna, hatukuwa tunapata usaidizi wowote. Kuna mwenye alikuja kutengeneza haya karibu kabisa. Sasa tukakaa hivyo. Sasa kwa hiyo muda yote tumesumbukana sana.
Maybe penye huwa mnaenda kutafuta maji ni mbali ama ni karibu?
Ni mbali. Alafu maji tunaenda kulingana, tunaenda vile yani ukilingana vile umeenda ndio utachota. Na watu wanakuwa wengi, inakuwa foleni kubwa. Kitambo ufikie hiyo maji ni muda mrefu sana. Na labda uko macha chakula kwa meko utapata imeungua, lakini vile iko hapa hivi iko kwa center imekava watu wengi. Kwa tunatoka saa 12, alafu hiyo saa 12 inafaa utayarisha watoto waende shule. Kitambo ufike ndio utoke huko ndio ukuje utayarisha watoto waende shule, inachukua muda mrefu sana. Alafu pia huko kwenye unaenda kuchota maji ni kwa msitu msitu huko ndani. Sasa huwezi kama mama huwezi kuwa na ile courage ya kufikia hiyo maji haraka haraka.
Sasa inabidi ungoje kwanza kupambazuke ndio utoke.
Naibu wa chifu mstaafu wa mtaa mtoko wa Shombe. Leo hii na furaha kubwa hapa Shombe Market. Wananchi wa Shombe, kwa niaba yenu ningependa kumshukuru Mheshimiwa Jack Wanami Wamboka kutuletea maji hapa ambayo tumetarajia karibu miaka 2 tumekosa maji hapa. Wamama wameumia sana wakipepa jerikani wakitembea kilomita karibu 100 wakitafuta maji. Lakini leo hii nina hakika wamama wamepata nafuu, watapata maji hapa kwa sababu mbunge wetu vile aliona wamama vile wanaumia na akaamua kuyatengeneza haya maji. Sasa ni furaha kubwa sana wamama, mjue kwamba Mheshimiwa Wanami Wamboka anajali maslahi ya wamama, anajali maslahi ya wazee, maslahi ya watoto. Hata kuna shule hapa ya msingi ya Shombe imekosa maji kwa muda. Saa hii watoto wanatembea karibu mita 500 kutafuta maji. Wale ambao wanapata vyakula vya mchana shuleni hawana maji, wataenda itawabidi watembee watafute maji ndiposa wache wale. Sasa pia wanafunzi wa shule wamefurahi sana na wanampongeza mbunge wetu Wanami Wamboka kuwaletea maji. Sasa shule itakuwa na maji, watoto wakila chakula cha mchana watakunywa maji, watafurahi na wamefurahi. Sasa mheshimiwa, mahali ulipo, Mungu amani akupe nguvu na come 2027 watu wa Shombe, wananchi wa Shombe kura zote ni kwako, kwa sababu tumeona vitendo vyako, tumeona sasa huruma yako vile umehurumia watu wa Shombe na wakapata maji. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Maybe la mwisho uzungumzie masuala ya
Jambo lingine, haya maji vile imetengenezwa imefupisha safari ndefu ya mama kutafuta maji mbali. Sasa watapata maji hapa, na tuhakikisha kwamba usalama wa maji utakuwa, tuhakikisha maji italindwa na tuhakikishe kwamba watu wanapata maji bila wasiwasi yeyote. Kwa hivyo mimi ninasema kama mtawala mstaafu, ninasema kwamba tutasimama kidete na kuhakikisha kwamba usalama wa maji uko, usalama wa mama sasa uko, kwa sababu walikuwa wakitembea safari ndefu wakienda mbali, na hata wangepata shida barabarani wakitafuta maji, lakini vile maji imekuja sasa, usalama wao uko sawa.
Naitwa Phyllis Wanjala. Ni kama mimi nimeshukuru sana vile mimi niko na kazi ya mashini, nilikuwa naumia sana maji. Nimeshukuru sana mheshimiwa. Sina mengi lakini tumeshukuru sana. Ni hayo tu.
Samson Wekesa wa Marwa, mimi mkaaji wa Shombe hapa. Sasa hii maji walikutengenezea lakini ikafika mahali ikaharibika. Sasa vile iliharibika, watu wanateseka sana, tunachota maji kwa masimu. Ukienda hii simu ikiisha, wanasonga ingine. Wamama wanateseka sana. Sasa tumefurahi Mheshimiwa Jack Wanami Wamboka, huyu ni Mungu wa pili. Alai. Asante sana mheshimiwa, tumefurahi. Sasa sisi changamoto yenye tulipitia sasa kama wamama wapata wanatengenezea watoto, tunajaribu kama unaomba baisikeli unaenda utafute pale maji iko lete, sababu mkikosa maji watoto watakula, hata wamama wataweza hata kutafuta chenye wanakula. Sasa ndio hiyo, tumefurahi sana. Mungu ambariki kabisa. Unajua wamama sasa maji imefanya wanatuacha kwa mpalangeti, wanakimbia kutafuta maji. Sasa hapo ndio tumefurahi sana kuliko sisi wazee tumefurahi. Sasa saa hii tutalala nje pambasuke kwa mblangeti.